Bwana, kuna kisa kimoja hapa kimeweza kutokea maeneo ya Mambele kule, mtazamaji. Sasa ningependa uweze kuelezea na wewe ili uweze kulijua jambo hili limetokea kinamna gani. Bwana, kuna mama mmoja aliweza kuota. Baada ya kuota akaamka akapata kitu hicho. Ni kweli bwana, ndo naambua mtazamaji, dream comes true. Kuna saa zingine unaweza kuota kitu alafu kikakutokea. Ushawahi kuota kitu kama hicho mtazamaji? Achana na kukojoa. Achana na kukojoa mtazamaji. Hiyo yote tunajua unaota unakojoa alafu unakojoa ukweli ukiwa mtoto pale. Lakini achana na hiyo sasa. Kuna huyu mama huyu ameweza kuota kitu fulani hapa asubuhi akakipata kitu kiko hivyo hivyo mtazamaji. Zidi kutufuatilia na zidi kukupa story hiyo. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kunisapoti hapo kwa kusubscribe ili tunazidi kusonga wote na pia tunazidi kusonga sawa mtazamaji. Umbea Media TV ndio inakuletea habari hizi zote kamili. Wewe zidi kunisupport na mimi nizidi kukupatia madini yote kutokana na mtandaoni jinsi kunavyoendelea. Sasa nikuregeshe kwenye ile story ya huyu mama. Huyu mama alikuwa ni mjamzito. Huyu mama alikuwa amelala nyumbani kwake. Lakini baada ya kulala mtazamaji, baada ya huyu mama kulala akaota kuna mtu fulani anajaribu kumchukua mtoto wake tumboni. Umeona? Nadhani ushanipata mpaka hapo mtazamaji. Alikuwa ni mjamzito akalala. Baada ya kulala akaota kuna mtu anataka kuchukua mtoto wake tumboni. Lakini katika ile kuota, katika ile kumchukua yule mtoto, yule mama akapambana na yule mtu. Akapambana naye, akapambana. Sasa yule mtu akajaribu kumchukua yule mtoto lakini ikashindikana. Baadaye akamtandika kofi moja la tumbo. Yaani yule mtu, yule tuseme tumuite mchawi, yule mchawi akamtandika huyu mama kofi moja la tumbo, alafu usiku ule akapotea. Huyu mama asubuhi yake akapata lile kofi, alama ya kofi. Alama ya kofi mtazamaji, sio kofi eti kofi hii ya kahawa, alama ya kofi lile alopigwa na yule mchawi, akapata alama ile ipo kwenye tumbo. Ndio maana ukiangalia hii video utaona kuna picha nimekuwekea mama ni mjamzito, halafu yupo na alama ya kofi, amepigwa kofi kwenye tumbo. Sasa yule mama asubuhi kuamka akapata ni ukweli alama ile yupo nayo. Sasa jambo hili limezidi kushangaza watu wengi. Wakaenda mama yule amepelekwa hospitali haraka haraka kuangaliwa usalama wa mtoto wake tumboni isije kuwa umedhoofishwa. Lakini watu wa kijiji chao wakasema haya hata si mambo ya hospitali, itakuwa haya ni mambo ya kiuchawi ama ni mambo ya kishirikina shirikina tu, ndio maana yanasababisha mambo kama haya kutokea. Wana sasa hivi mama huyo amepelekwa hospitali na huku wanakijiji wakijadili kuhusiana na swala hili. Hasa sijui mtazamaji kama kwenu pia kuna mazingaombwe kama haya, sijui kama yanatokea, ila kama kwenu pia kuna visanga kama hivi ama mazingaombwe kama haya, hebu niwekee comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV nijue kama ni ukweli ama ni uongo, ama ni porojo tu za mitandao hizi. Umbea Media TV azidi kusubscribe.